Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo. Je, umewahi jipata ukiwa katika shida, unajaribu kutoka huwezi? Unawaza na kuwazua jinsi ya kutoka kwenye shida hiyo, lakini hupati suluhu? Kunaye mzee katika Biblia ambaye alijipata katika hali kama hiyo. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 kifungu cha kwanza hadi cha 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakigoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mzee alikuwa amelala, na si eti kwa sababu alikuwa na usingizi, alikuwa amelala kwa sababu hakuwa na nguvu za kusimama. Alikuwa mgonjwa na hangeweza kusimama. Neno la Mungu linasema Bwana Yesu alipomuuliza kama angetaka kuwa mzima, alimjibu na kumwambia ya kwamba hakuwa na mtu wa kumtia birikani. Kama angelikuwa na nguvu ya kuweza kusimama na hata kutembea, hangemhitaji mtu wa kumtia birikani, lakini alikuwa hana nguvu. Alipokuwa amelala, akatazama akaona kuna mtu anakuja na anakuja akielekea kwake. Kumtazama akaona ni kama kijana wa miaka 33 hivi. Kijana akaja akamkaribia na halafu akamuuliza, "Je, wataka kuwa mzima?" Kuna mzee ambaye angetazama huyo kijana, na kwa sababu ni kijana mgeni, ni kijana ambaye hamjui, amjibu na kumwambia, "Wewe kijana, ninakutazama, ninaona wewe ni kijana mdogo tu. Vile ninavyokuona hata hujafikisha miaka 35. Wewe umezaliwa mimi nikiwa mtu mzima tu, nikiwa mgonjwa hivi nilivyo. Umeendelea kukua nikiwa mgonjwa tu, na umekuwa ukawa jinsi ulivyo nikiwa mgonjwa tu. Sasa ni mambo gani haya unaniuliza kama ningetaka kuwa mzima?" Huyu mzee anaonekana ni mzee mzuri, hakumjibu hivyo. Yeye alimwambia ya kwamba hakuwa na mtu wa kumtia birikani maji yalipokuwa yametibuliwa, na alikuwa akiogea huku akiwa amelala. Na usiseme ya kwamba eti alikuwa anapumzika. Ni kweli neno la Mungu linasema ya kwamba ilikuwa siku ya Sabato, lakini yeye hata ingawa alikuwa amelala, Hakuwa amepumzika, alikuwa amechoka. Unaweza kufikiria huyu ni mzee ambaye amelala siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Amelala kwa muda wa miaka 38. Ni mzee ambaye alikuwa amechoka kwa kulala. Analala lakini hapumziki. Bwana Mungu alikuwa amewaamuru Waisraeli wawe wakifanya kazi siku 6 na siku ya 7 wawe wakipumzika. Kwa hivyo siku ya 7 ilikuwa siku ya Sabato, siku ya kuabudu na kupumzika. Lakini huyo mzee badala ya kupumzika, yeye alikuwa analala huku akiwa anaubeba mzigo wake. Ni mzee ambaye alikuwa amelemewa na mzigo. Ukiendelea usome kifungu cha 14 utasikia hivi: baada ya hayo Yesu alimkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa hivyo tunaona ili mtu huyo awe mgonjwa, kuna dhambi ambazo alikuwa ametenda. Ni dhambi ambazo zilikuwa zimesababisha ugonjwa wake. Kwa hivyo mzee alikuwa amelala, lakini alikuwa amechoka, amelemewa na mzigo wa dhambi. Akiwa katika hali hiyo, Bwana Yesu ananena na kumwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na Bwana Yesu hasemi maneno haya kama vile wewe unavyoweza kuyasema. Yeye ananena akiwa na nguvu na mamlaka. Kumbuka, yeye ni Mungu Mwana. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, utaona ya kwamba kuna maneno ambayo yamerudiwa sana. Na hayo maneno ni haya: Mungu akasema. Mungu akasema. Haya ni maneno ambayo yamerudiwa sana. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Mungu akasema. Haya ni maneno ambayo yamerudiwa sana katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema na vitu vikawapo. Katika kazi yake ya kuumba, Bwana Mungu alitumia neno lake, alitumia neno, alinena, alisema na vitu vikawapo. Mtume Yohana katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kifungu cha kwanza hadi cha 3 anamuita Bwana Yesu neno. Hebu tusome neno hilo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyu ambaye Yohana anamuita neno ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anaendelea na kusema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani Yohana anasema ya kwamba huyu neno ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyeviumba vitu vyote. Sasa huyu neno amemkuta mzee na ananena neno. Ananena kwa nguvu na mamlaka na kusema, simama, jitwike godoro lako uende. Mzee anajihisi akiwa tofauti. Mwili wake umebadilika. Kuna nguvu ambazo zimemuingia. Mzee bila kuinuliwa anasimama yeye mwenyewe. Neno amenena neno lenye nguvu.
Na huyu ambaye ananena ni mtu ambaye hamjui, na hata kile kitu anamwambia afanye ni kitu ambacho hakifanywi siku ya Sabato. Na tena anamwambia abebe godoro lake, na maji hayajatibuliwa, malaika hajashuka na kuyatibua maji. Lakini anapojaribu kusimama, anajipata anasimama. Anapoinua godoro, anaweza kuliinua na hata kulibeba. Mambo asiyoyatarajia yametendeka, na tena kwa njia ambazo hakuwa akitarajia. Kuna jambo la maana sana ambalo unahitaji kulijua. Mahali ambapo huyo mzee alikuwa palikuwa panaitwa Bethesda au Bethesda. Na Bethesda ni neno la Aramaic na maana yake ni nyumba ya neema. Mzee alikuwa na shida, alikuwa akipitia katika mambo magumu, alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38, lakini hata hivyo alikuwa katika nyumba ya neema. Wakati unaofaa ulipofika, Bwana Yesu ambaye ni mwingi wa neema alikuja na kumponya kwa neema. Na alipomponya alikuwa akituonyesha picha ya wokovu. Hebu tusome waraka kwa Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Tunakaa katika wakati wa neema na tunaokolewa kwa neema. Mzee aliponywa kwa njia ambayo hakutarajia, akaponywa na mtu ambaye hakumjua, akaponywa katika siku ya Sabato, na akaponywa bila maji kutibuliwa. Aliponywa kwa neema. Kunayo hadithi ya mzee aliyekuwa na shida sana. Mzee alikuwa amezaliwa akiwa peke yake, na yule ambaye alimlea ni mama yake kwa sababu hakuwa na baba. Mama yake alikuwa maskini, na wakati huyo mzee alipokuwa kijana, mama yake alikufa na akamwacha akiwa hana baba, hana mama. Kijana alipoona mama yake amekufa, alienda na kukaa na babu yake. Babu yake alikuwa mzee, na wakati ulifika wa kuiaga dunia. Lakini kabla ya kuiaga dunia, alimuita huyo kijana na akawaita watoto wake, na akawa na wakati wa kuwaambia vile watakavyomrithi. Mzee akawagawia watoto wake mali yake na hata shamba lake. Kulingana na mila zao, ni watoto wa kiume peke yao ambao walikuwa wakimrithi baba yao. Lakini kwa sababu huyo kijana alikuwa mjukuu wake na hakuwa na baba, babu aliamua kumgawia sehemu ya shamba lake. Akamgawia mahali palipokuwa na miti mingi na akamwambia, hili shamba ambalo nimekupa ukae ukijua ya kwamba hukustahili, kwa sababu wewe si mtoto wangu, wewe ni mjukuu wangu. Nimekugawia tu kwa neema, lakini kuna kitu ambacho nitakuambia. Unaiona miti hii? Hii miti ni mimi ambaye nilipanda kwa mkono wangu. Na hii miti ninakuambia hivi, hii miti sijawapa watu ruhusa ya kuikata. Ni serikali peke yake ambayo inaweza kukata hii miti, na ni kwa sababu ni serikali ambayo ilinipa shamba hii. Mtu mwingine yeyote asiwahi na asiwahi kudhubutu kukata hii miti ikiwa Haijakomaa kabisa. Hii miti nimekuruhusu kuikata, lakini ni wakati itakapokomaa iwe imekomaa kabisa. Hiyo miti ilikuwa ni miti ya thamani sana, lakini ilikuwa inachukua miaka mingi sana ili iweze kukomaa. Kijana alipatiwa shamba hilo dogo na hata akapatiwa title deed. Na wakati ulifika na babu yake akaiaga dunia. Na alipoaga, kijana aliendelea kukua, akaoa, akawa na watoto, sasa akawa ana mke na watoto. Lakini kwa sababu shamba lake dogo lilikuwa limejaa miti, alikuwa anafanya kazi ya kibarua ili kuweza kuishughulikia familia yake. Shida zikamsoga, na sasa badala ya kuonekana akiwa kijana, sasa akawa anaonekana akiwa mzee. Akaendelea kuzeeka. Siku moja akiwa katika shamba lake, alitazama na kuona gari likija. Gari likaja likasimama karibu na shamba lake. Liliposimama, watu wenye nguvu wakashuka na wakawa wanalitazama shamba lake. Watu walimuona na wakamuita. Alipowakaribia, mmoja wao alimtazama akatigiza kichwa, akaongea kwa mshangao, akamwambia, "Mzee, wewe ndiye mwenye shamba hili?" Mzee akajibu akasema ni yeye. Mtu akaendelea, "He, kwani unakaa ndani ya msitu? Na hii miti ni mikubwa na ni miti ya dhamani. Kwani ni nani aliipanda hii miti? He, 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 he. Ni miti ya dhamani sana, lakini haijakomaa." Mzee akasema. Naye yule mtu mwenye nguvu akaendelea, "Hebu niache kuongea juu ya miti, nikwambie ya kwamba mzee utaondoka mahali hapa." Mzee kusikia hivyo akaanza kutetemeka. Naye yule mtu akaendelea, "Stima inapitia hapa na hapa tutaweka chuma, chuma zile kubwa." Mzee kusikia hivyo akatetemeka hata zaidi, na akawaomba sana wasimfukuze. Hao watu wenye nguvu walipomuona vile anatetemeka na vile anavyowaomba wasimfukuze, waliagua kicheko. Yule mtu mwenye nguvu ambaye alikuwa akinena naye akaendelea akamwambia, "Mzee, badala ya kuwa ukitetemeka na kuteta, wewe ungekuwa unashukuru. Baraka zimekushukia, baraka zimekuangukia kama umande." Hebu ni ifupishe hadithi niseme ya kwamba kile ambacho kilitendeka ni kwamba stima ilikuwa ipitie katika shamba lake, na kwa sababu shamba hilo lilikuwa na miti ya thamani sana, huyo mzee alilipwa pesa nyingi sana. Mzee akaenda akanunua shamba lingine, akajenga nyumba nzuri, akaanzisha biashara na maisha yake yakabadilika. Sasa badala ya kuitwa fukara akawa anaitwa tajiri. Neema ikamjia mzee, na kwa neema akainuliwa na akabarikiwa sana. Naye mzee aliyekuwa mgonjwa alikuwa akikaa katika nyumba ya neema, na wakati ulifika, na kwa neema akaponywa na maisha yake yakabadilika. Nawe nataka kuambia ya kwamba unaishi katika wakati wa neema. Waweza kuwa unapitia katika mambo magumu sana, umejaribu kutatua shida zako lakini hujapata suluhu, na umekaa kwa muda mrefu katika hali hiyo. Kumbuka ya kwamba unaishi katika wakati wa neema, na Mungu mwenye neema ana uwezo wa kukusaidia. Lakini jambo lililo la muhimu sana ni kuokoka, na wokovu ni kwa neema.
Muamini Bwana Yesu na atakuokoa kwa neema. Na hata hizo shida zingine ambazo zinakusumbua atakusaidia kwa neema. Mtumaini Bwana na utaona baraka zake. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.